Karibuni ndugu zangu wapenzi wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, ili uweze kujua mengi kuhusu wanga na kuanga kwao, wachawi na kuroga kwao, majini na ujini wao, waganga na kutibu kwao. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu abariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape afya njema, wape umri mrefu, salama na amani. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki Watanzania wote kwa jumla, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Mwenyezi Mungu nakuomba vipe pawa vyombo vyetu vya usalama, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania, amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Ndugu zangu watazamaji, katika meza yangu na swali ambalo linaulizwa: Mwalimu, uchawi wa kizegeche ni upi? Muulizaji anauliza, mmemwelewa vizuri eh? Ameuliza swali lake, mwalimu, nataka unifahamishe uchawi wa kizegeche ni upi? Anasema nauliza swali hili kwa sababu umesema unajua uchawi wa design tofauti tofauti. Sasa natakiwa unijibu uchawi wa kizegeche. Naam, ndugu yangu ambaye hukuandika jina lako hapa na kujibu tena, unisikilize vizuri. Uchawi wa kizegeche majibu yake ni haya hapa. Kwanza, ukisikia kizegeche ni mfupa. Hii inatumika kwa lugha ya Kizalamo. Wanasema kizegeche ufilechoni nifa mulomo na gweno kokala kufa mulomo. Uondo cha kizegeche. Kwa hiyo ukisikia kizegeche ni mfupa. Sasa ukisema uchawi wa kizegeche ni kuloga kwa kutumia mfupa, ndio naitwa uchawi wa kizegeche, ndio kuloga kwa kutumia njia ya mfupa. Na wenyewe wanaimba husema, huimbiwa mfupa wimbo. Wimbo gani? Ni huu: kizegeche ufilechoni nifa mulomo na gweno kukala miangu kufa mulomo. Wimbo wake waimbiwa huo, wenyewe wauimbia. Kizegeche kwefupa ufile choni, umekufia nini? Nini kimekusababisha mpaka wewe mfupa umekufa? Kwa hiyo ndio mfupa ukajibu ukasema, nifa muromo, nimekufa kwa mdomo, na gweno kukala kufa mulomo. Na wewe umekaa utakufa kwa mdomo wako. Ndiyo maana ya kizegeche ufile choni, nifa muromo na gweno kokala miyangu kufa mulomo. Na ukitaka kuyajua haya, tafuta buku mbalimbali zinazohusu uganga, utakuta habari zinazoeleza Jinsi fupa linavoroga farka, kugombanisha watu walio pamoja na marogo mengine na mengineo. Hii tumezungumza kwa lugha ya Kizalamu, lakini uchawi wa mfupa uko katika makabila tofauti tofauti. Watu wanaroga kwa kutumia mfupa na wao pia wana majina yao. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo ukiniambia uchawi wa kizegeche, kizegeche ipo ya farka, kuwafarakanisha watu walio pamoja. Na kwa sababu umelitaja jina la kizegeche, ungesema jina la mfupa tu, ningekwambia mfupa unatumika namna gani katika kuroga. Na kwa sababu umeutaja na kwa sababu umetaja jina la kizegeche, ndiyo maana nikakujibu kwa lugha ya Kizaramo. Ungetaja mfupa tu, ningekujibu mfupa una kazi gani katika sihiri. Lakini huchukuliwa taya za ng'ombe ama taya za kondoo ama taya za mbuzi, taya za ng'ombe za mfupa, mfupa wa taya. Sasa wachawi wakichukua mfupa huandika jina la mmoja na jina la mwingine, ndiyo hutengeneza farka katika mifupa ile miwili, yaani kwamba mfupa wa taya juu na mfupa wa taya za chini. Haujalishi ukiwa taya ya ng'ombe, haujalishi ikiwa taya ya mbuzi, haijalishi ikiwa taya ya kondoo, ili mradi mfupa, basi wataroga kwa kutumia mfupa. Na wanaporoga kuna maneno yake yanasemwa. Maneno gani? Naomba tuelewane. Baada ya kuandika majina katika mfupa na zikapimwa nyota zikawekwa katika ile mifupa miwili na yakaandikwa yale maneno yake yanayotakiwa kuandikwa kwenye mifupa hiyo, kuna kiapo ambacho kinapewa mifupa hiyo ama uchawi huo. Mchawi anasema nini? Anakusudia kuwafarakanisha wawili hawa, Kwa lugha ya Kiarabu anasema farka jamaahuma fulani wa fulani, wa kama farkat al-laila wan nahar, wa kama farkat baina ardhi was samawati, wa kama farkat yahudi wan nasara, wa kama farkat shamsu wal qamar. Mchawi anazungumza na kusudia kuwafarakanisha fulani na fulani kama zilivyoachana mbingu na ardhi, na hawa waachane kama zilivyoachana jua na mwezi, na hawa waachane kama ulivyoachana usiku na mchana, na hawa fulani na fulani waachane. Sasa baada ya hapo yanachukuliwa mifupa ile miwili inapelekwa kwenye jiko la moto baada ya kufushwa na bukhuri zake, bukhuri shari. Wakishatia katika moto wataunguza mifupa ile, itaungua. Kisha atachukua kinu mchawi, atatwanga mifupa ile, unapatikana unga laini, ama linapatikana vumbi laini la mifupa iliyoungua, ambayo mifupa ambayo yaliandikwa yale maneno niliyokuwa nikiyasema hapa. Yatasemwa maneno haya. Maneno gani? Na kusudia kuwafarakanisha fulani na fulani, Kama zilivyoachana mbingu na ardhi, na wao waachane. Kama ulivyoachana usiku na mchana, na wao waachane. Kama ulivyoachana bara wa bahari, bara na bahari, na wao waachane. Wa kama farkati baina shamsu wal qamar, na kama zilivyoachana jua na mwezi. Huyo ndio mchawi, anafanya farka. Na hizi farka niwaambie ziko sampu nyingi, kwa sababu wewe umeniulizia mfupa na mimi nimekujibu kwa mujibu wa mfupa, lakini kuna farka ya sharubu za paka, kuna farka za kutumia sharubu za paka na sharubu za panya. Utegwa panya, panya utegwa, akapatikana panya, zikachukuliwa sharubu zake na sharubu za paka mweusi zikachanganywa pamoja, akapatikana mti ambao unaitwa mdimula, mdimwitu maana yake. Zikapatikana kama ngurukila zake ukipata ni vizuri zaidi, ukikosa hata mizizi sawa inafaa. Unapatikana mgomba gomba, mizizi yake inapatikana, mizizi ya mavimavi inapatikana, mizizi ya mbarasa inachanganywa pamoja na hizi sharubu ambazo nimezisema. Sharubu za nini? Sharubu za paka na sharubu za panya. Alafu hunuizwa hivi vitu. Sasa ndio unaroga, kisha unaenda kutupa eneo la watu wanaokaa. Utasikia farka. Watu kama walikuwa katika mahusiano, mahusiano yanavunjika. Watu walikuwa marafiki, urafiki unavunjika. Kwa hiyo farka, tukizungumzia farka ziko nyingi. Farka ziko nyingi ndugu yangu. Leo umetaka kujua uchawi wa kizegeche, nimekupa kwa ajili ya farka na nitakupa kwa ajili ya kuweza kuangamiza. Na ukitaka kujua haya, endelea kuuliza. Sasa nataka nibadilishe mfupa, nitaroga tena rogo gani? Mfupa una kazi nyingi. Mfupa wa taya ya ng'ombe una kazi nyingi. Kichwa cha kondoo kina kazi nyingi. Si tunasema kuroga farka tu, na kuna kazi nyingine na nyingine na nyinginezo ziko. Nadhani umenielewa ndugu yangu. Hiki kipindi ilikuwa ni kukujibu tu swali lako na kukuelekeza. Niseme kwamba kipindi hichi ni kifupi. Tutaonana kipindi kijacho. Kama kuna maswali la aina yoyote kwa lugha yoyote unajua wewe duniani, uliza hapa, nitakujibu. Nitakujibu. Unataka kujibu kwa Kiswahili, unataka kujibu kwa lugha hiyo ambayo wewe unataka nikujibu, mimi nitakujibu. Nitakujibu wala hapana shaka ya aina yoyote. Kwa kusema haya niseme